Naam, hatimaye hii ni siku nyingine kabisa, lakini katika upande mwingine siku kama ya leo imekuwa ni siku ya majonzi sana kwa watu wengi sana, baada ya kupata taarifa ya msanii wa kike wa Bongo Flava wakimuita kwa majina ya Haitham Kim kuweza kufariki dunia. Ni jambo lenye kuhuzunisha sana, lakini msanii huyo Haitham tunafahamu jambo moja kutoka kwake kwamba alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kutokupumua vyema mpaka kuweza kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Temeke na kuwekwa kwenye chumba cha ICU, na huku akiwa anatumia mashine za kupumulia ambazo kwa kila siku alihitajika kulipia shilingi 700,000. Lakini leo ndo leo, analijua Mungu, wewe huwezi lijua. Siku kama ya leo imekuwa siku ya majonzi sana kwa ndugu zake na ndugu wa mme wa marehemu. Na taarifa ya kifo cha Haitham kimetolewa na dada Obosheni ambaye ni wifi wa marehemu. Huyu hapa tumsikilize.
Vipi maendeleo ya mgonjwa? Mimi naitwa John Jackson, mwandishi wa habari. Naam,
Amefariki.
amefariki. Wewe ni nani?
Mimi ni dada yake na Bosha.
Dada yake na Boshen. Sasa hivi mko wapi?
Tuko njiani tunaelekea hospitali kwa sababu yeye alikuwa hajafika hospitali asubuhi, anaumwa, hayuko sawa na yeye pia.
I say, poleni sana.
Haya, sawa.
Amefariki saa ngapi?
Kwenye mida ya saa 6.
Kwenye mida ya saa 6.
Eh.
Ameacha watoto wangapi pengine?
Eh?
Ameacha watoto wangapi pengine?
Nani Haitham? Moja.
Sawa, poleni sana.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mabibi na mabwana, ndugu zangu wasanii na Watanzania, tumepokea habari ya msiba kutoka kwa msanii mwenzetu Haitham Kim. Amefariki dunia, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kifo ni mawaidha, kifo ni ukumbusho kuwa wakati wowote tunaondoka duniani, tumejiandaaje? Ila la pili, nataka niongee na wasanii. Wasanii hamna umoja, wasanii hamna umoja, hamjajipanga kwenye kesho yenu. Kikubwa niwakumbushe tu, Haitham alipitia matatizo, changamoto ya maradhi, ameumwa, lakini baadaye financially akawa haiko stable, akahitaji msaada. Nilichukizwa sana kuwaona wasanii wanamposti mgonjwa wakisema tunaomba msaada, mtume kupitia namba hii. Nilichukizwa sana, ni kitendo ambacho sio kizuri, kwanza cha kuweka matatizo ya mtu ulimwenguni. Nyinyi mlipaswa wasanii mkae kigrupu, muitane kama vile mnavyoitana leaders. Mngeitana, mngetengeneza group lenu la wasanii. Kila msanii mmoja angetoa shilingi milioni 1, tungepata wasanii 30 mfano. Kila msanii angetoa milioni 1, tungepata milioni 30 ambazo zingeweza kutibu matibabu yake. Au mngeamua kusema wasanii mnaitana, mnafanya show moja tu. Mnaweza mkasema tunaomba nani tufunge show moja leaders pale. Mnapiga show moja safi, mngepata milioni 30 kuliko kumweka mtu kumposti, kuweka na namba ya simu, mnawaambia Watanzania wamchangie. Wewe uloposti kusema mchangieni, ulianza na kitu gani? Au unahisi mchango wako kwenye kuposti ndio unatakiwa? Ndio maana mimi sikuposti. Tulipaswa tukae kwenye group kila msanii atoe 500,000 au shilingi milioni 1. Tungepata zaidi ya milioni 30. Tungeweza kumstiri mwenzetu. Na wanasema mwenzako anakupitia changamoto, mfanyie staha. Staha wasanii hatuna. Mimi nilichukizwa na wote walikuwa na post wanasema tunaomba msaada mtu achange. Nyinyi wasanii mmefanya nini? Nyinyi wasanii mmefanya nini? Hamna umoja wa kusema mkae mjikusanye mtoe pesa muweze kumsaidia mtu. Japo kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Mungu alimpenda zaidi. Lakini tujifunze, wasanii hamna umoja. Leo uko kwenye peak. Upo kwenye peak vizuri. Je, una mahusiano gani na jamii? Kesho ukipata changamoto, wasanii wenzako wanakuja kuposti tunaomba mumchangie. Je, ulikuwa na mahusiano mazuri na jamii? Wasanii tustiriane sisi kwa sisi, tuweze kuwa na umoja wetu, kusaidiana kabla ya kuiomba jamii nje. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe wangu.
Naam, hii ndio habari fupi ambayo nimekuletea kwa muda huu uweze kufahamu ni jambo gani limemtokea huyu ndugu yetu Haitham Kim ambaye kwa sasa ni marehemu na alikuwa ni mwanamuziki mzuri sana wa kike ambaye alikuwa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo Mungu amempenda zaidi na akaamua kumbeba bwana. Na kama tulivyofahamu kwamba alivyotuambia huyo dada wa Bosho ni kwamba ameacha mtoto. Hivyo kikubwa, kama wewe ni shabiki wa kindakindaki kabisa, kikubwa cha kufanya ni wewe tu kutoa pole zako nyingi sana kwa juu ya kifo cha Haitham Kim na kutoa michango yako kuweza kupeleka katika familia ya Haitham Kim na ndugu zake baadhi baadhi. Kwa majina naitwa Muhammad Sultani, hii ni ripoti fupi ambayo nimekuletea na hii ni Mega M Media. Tukutane wakati mwingine.